Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe amefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi. Akizungumza mahakamani hapo, wakili wa serikali Tumaini Kweka amedai mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shahidi kuwa mshtakiwa huyo ametenda makosa hayo Oktoba 28 mwaka 2018 katika mkutano na waandishi wa habari. Zitto alikamatwa na polisi Oktoba 31 mwaka 2018 akiwa nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam na kwa nyakati tofauti kuhojiwa katika kituo cha polisi Oysterbay Mburahati na baadaye kituo kikuu cha polisi. Mbunge huyo aliyevaa shati la bluu bahari, jinsi ya bluu na fulana yenye nembo ya chama hicho alifikishwa mahakamani hapo akiwa anasindikizwa na polisi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, Zitto aliachiwa kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya kuwa na mdhamini mmoja atakayesaini bondi ya shilingi milioni 10, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 12 mwaka 2018.